Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Tuondoke.
Kitunzi, kipindi tunarudi shambani ulinikabidhi miogo ili niwahi kurudi nyumbani. Ila cha kushangaza, wewe ulichelewa kurudi, ulipitia wapi?
Kwege, haina haja kujua mimi nilienda wapi au nilikuwa wapi. Kwani mimi ni mtu mzima sasa na naelewa kipi nafanya.
Ila kumbuka hila za kimungu, maana sasa hivi amechamaa sana. Inabidi uwe makini kwa hilo.
Usijali, mimi nalijua hilo. Na sasa hivi nitajitahidi kuwahi kurudi nyumbani mapema.
Sawa, kama umeelewa.
Amani kwako mwanambwiga.
Sina haja ya salamu yako. Hivi kaka, kwa nini unapenda kunifuatilia katika maisha yangu?
Kondo, naona sasa umeshaanza kuharibikiwa. Kwa nini unakuwa karibu na Chite? Na wakati unajua Chite ni kibaraka wa kimungu.
Nishakwambia mara nyingi sana. Chite ni mwanahimaya kama wanahimaya wengine tu. Kwa hiyo basi, sitaki majibizano tena na wewe. Kama utaendelea, utaona mimi mbaya.
Naona sasa umeshakuwa.
Zizo, unajua mimi mpaka sasa sielewi kabisa. Na kuna vitu vinanichanganya sana kwenye akili yangu.
Ni vitu gani vinavyokuchanganya Dizonga?
Kipindi uko hoi taabani na ujielewi, Kivumbi alisema unaenda kutibiwa himaya ya jirani, na atakaye kutibu wewe ni mtoto wa chifu himaya ya nyoka. Na mpaka unapata fahamu, sikumuona huyo mtoto na sikuona chochote kinachoendelea.
Dizonga, mtoto wa chifu wa himaya ya nyoka ndio nani? Na mbona nilivyoamka sikufanikiwa kumuona huyo mtu? Dizonga, nahisi ni kama fumbo. Na kuna kitu nahisi inaweza kuwa kinaendelea.
Zizo, mimi siongei mafumbo. Nachoongea hapa ndio kilichoongeleka. Yaani hata mimi ili swali linanichanganya sana akili yangu. Lakini tuachane na hilo swala. Inawezekana mbele tukajua nini kinachoendelea.
Amani kwako mwanambwiga.
Na kwako pia.
Hivi Mwakalinga, utaacha lini ukielele?
Kwa Chite, umetoka huko ulipotoka umemanyuka, mnaitoshi moja kwangu mimi nikumanyue sio eh?
Hivi unafikiria mimi namanyuliwa kama ulivyomanyuliwa wewe? Nashangaa mzee wa kumanyuliwa umemanyuliwa manyu. Nyodo zote zimekuisha.
Ndio nimemanyuliwa, si ndio natoka kwangu hapa niondoke katika harakati zangu za kuwamanyua. Kumanyuliwa gani tena?
Usipende kuingilia kazi za watu.
Chite, naona sasa mabwana himaya umewashindwa. Sasa umehamia sasa mpaka na kwangu sasa nikupakue mwenzio. Mimi nitakupakua pako na sikuache, na ulipokuwa kike mimi nitakunyosha.
Taarifa zako ninazo. Hivi huoni hata aibu? Au kimungu akwambia anakupa cheo kikubwa sana cha kumiliki himaya nzima? Unajisumbua.
Chite, ushakumanyuliwa?
Ndio nataka nione unimanyue.
Ndio nakuuliza, ushakumanyuliwa? Kilanga. Sana ngeneka. Nitakumanyua manyu kifo cha mende mguu paka, nitakupakua paku kama uji wa asubuhi. Kikombe kimoja watu wanne wanne. Alafu wa mwisho ndio atakayeosha kikombe. Sana ngeneka ukalie jembe la mkulima.
Haya, na mimi nangoja kumanyuliwa.
Toka.
Hebu ngoja kwanza. Hivi Hata aibu.
Hebu ya nini? Nakwambia
Sura yako hiyo haina aibu.
toka.
Lazima nikupe vidonge vyako, una hata aibu. Hilo. Hilo.
Kisarawe, siku kadhaa kuonekana katika lindo.
Naam.
Hivi umepata shida gani?
Unapoambiwa kuwa uyaone sio majumba na magorofa, Kitego.
Sielewi unachoongea, unamaanisha nini?
Kitego, utanielewa. Mimi na mke wangu kwa siku kadhaa hatuna maelewano, na anadai kuwa mimi namzingatia zaidi chifu kuliko yeye. Kwa hiyo ameamua kuondoka na kwenda himaya jirani alipokuwa na kuniacha mwenyewe.
Sasa zile kazi ndogo ndogo pale nyumbani atafanya nani? Na yeye ndo alikuwa msaada wako mkubwa sana.
Nafikiri jibu liko wazi. Kazi hizo nafanya mimi sasa, na ndio maana unaona muda mwingi sionekani katika lindo.
Na vipi kuhusu mwanao? Kaondoka na mamake au bado yupo kwako?
Kitego, mimi nafikiri huu sio muda wa kujadili hayo. Naomba tuendelee na lindo kwanza, mengine tutazungumza baadaye.
Amani kwako mwanangu.
Na kwako pia.
Zizo, upo salama kweli?
Chite, una maana gani kusema hivyo? Mbona mimi niko salama tu.
Kuna taarifa nimezisikia kuwa Kimungu ametuma fimbo yake ikamzuru mtu yoyote yule atakayekuwa karibu na Siwa. Na nimekuja kwako sikukukuta. Nilienda kwa Dizonga akaniambia kuwa wote mpo salama. Zizo, naomba msinifiche kitu.
Chite, labda wakati tunakuja nyumbani nilitoka tu, lakini mimi niko salama na sina matatizo yoyote.
Sawa Zizo, lakini tambueni mimi kwa sasa nipo pamoja na nyinyi. Mnaponificha kitu mnaniweka kwenye hatia.
Sisi tuko pamoja na wewe na tunashirikiana na wewe. Hakuna chochote ambacho kinachoendelea hapa.
Sawa.
Amani kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Dizonga, mimi kuna taarifa nimezisikia kuhusu Zizo.
Ni taarifa zipi hizo?
Kwa Zizo amepata na matatizo na yupo kwenye hali mbaya sana.
Wewe hizi taarifa amekupa nani?
Wanaimaya wengi wanalizungumzia hili swala kwa Zizo yupo kwenye hali mbaya sana.
Hizo taarifa hazina ukweli wowote. Kwa maana Zizo ni buheri wa afya tu, hana tatizo lolote.
Ila kumbuka Dizonga, mficha malazi kifo muumbua.
Amani kwako mwanambwigu.
Na kwako pia.
Kaka, naona nafsi yako imelizika kabisa.
Una maana gani kusema hivyo Chite?
Ina maana roho yako imefurahi kabisa wifi kuondoka hapa.
Chite, usitake kuniumiza tena moyo wangu. Kilichotokea si kwamba napenda, na nimeamua kuchagua kazi na kumwacha mke wangu aende, ila naumia sana moyoni mwangu.
Mnafiki mmoja wewe. Eti nimeumia. Ungeumia ungemruhusu wifi aondoke. Lakini muda wa kwenda kwa Wambela ulikuwa nao, si ndivyo?
Chite, mi naona hizi mada hapa zinapoendelea zitasababisha mambo mengine. Kutokana na uchungu nilionao, mi naomba nikuache niendelee na lindo. Nikutakia usiku mwema.
Mjomba, vipi ile dada Kidawa huko alipo? Anaendeleaje?
Dadako Kidawa anaendelea vizuri na amekukumbuka sana. Tena kule Kidawa anaishi vizuri sana katika himaya yao. Ningependa himaya yetu na siku moja iwe kama ya kwao kule. Vipi wewe na mwenzako Kitunzi mnavyoendelea hapa?
Mimi na Kitunzi tunaendelea vizuri kabisa mjomba, na hatuna matatizo yoyote yale.
Na ameelekea wapi?
Ameelekea kisimani. Lakini mjomba, mimi kuna mambo yanachanganya akili yangu.
Mambo gani haya?
Inavyosemekana Zizo amepatwa na matatizo na yupo kwenye hali mbaya sana. Lakini nilipoenda kwa rafiki yake Dizonga, aliniambia hana matatizo yoyote yale.
Basi sawa. Mimi nitakwenda kumuona Zizo. Nitaujua ukweli wote.
Kivumbi, tumetumwa kazi kwenye himaya kumrudisha Siwa, lakini wewe upo karibu na Siwa na bado wachelewesha kazi. Mwisho wa siku unakuja kuniadhibu mimi. Hivi unanichukuliaje?
Nisikilize Kitunzi. Mimi natumia akili nyingi sana ili kumuondosha Siwa hapa. Lakini wewe akili zako finyu na unatumia watu wabaya ambao unajua wabaya kwenye himaya hii, lakini bado unawatumia tu. Hivi unavyozani una akili timamu kweli?
Akili gani unaotumia wewe? Kama sio upumbavu tu. Sasa sikia, nimechoka na ngonjera zako. Huu moto ushauwasha. Ama zako ama zangu. Kama hiyo kazi na iharibike.
Ehe, Zizo, kuna jambo nimekumbuka. Siku chache nyuma nilikutana na Chite na aliniuliza kuhusu hali yako, lakini nilimwambia wewe upo salama kabisa.
Sio wewe tu Dizonga. Hata mimi nilikutana na Chite.
Vipi, umemwambia ukweli wote?
Hapana. Sikuweza kumwambia chochote. Maana Chite ni mtoto wa kike. Alafu pia bado na wasiwasi atakuwa anashirikiana na Kimungu tu. Kwa hiyo sikuweza kumwambia ukweli wowote. Nilimficha.
Ni jambo zuri umefanya, maana ulishaanza kunitia wasiwasi. Tunaweza tukaenda.
Amani iwe kwenu Wanambwigu.
Na kwenu pia. Nimekuja kumfuata chifu. Namhitaji.
Chifu amepumzika. Kwa sasa hamwezi kuonana naye.
Kijana,